Ya.
Radio Jambo vipi?
Poa.
Tempo ya Rasta Mbusii na Lion Teketeke. Jioni yako inakupelekaje Rasta?
Inanipeleka poa,
Inakupeleka poa.
ijapokuwa niko na tatizo na niko na mawazo.
Una tatizo na una mawazo na uko na siri kweli?
Hiyo ndio mawazo.
Ala, siri siku hizi ni mawazo.
Najua ni nini?
Toboa tusikie.
Nilikuwa mtoto wa miaka 14.
Aha.
Nikasiriki na kasini yangu alikuwa ananikunua maputi upande wa nyuma.
Ah.
Sasa
Aha.
kwa hiyo kunikunua maputi
Aha.
ikafika sasa hivi vile niko hivi
Mm.
nimegundua niliathirika.
Sasa unataka kusema ulikuwa abused na kazini yako ukiwa 14 years old.
Unajua ni nini?
Siwezi jua, labda unieleze.
Ni ile wakati yenye tulikuwa na mamangu alikuwa anafukuzwa anaenda, tulikuwa na misukosuko kwa nyumbani ya familia. Sasa tukielekea kwao,
Mm.
sasa huwa ananiletea pesa, mkate, huwa ananiambia hebu kuja tulale na wewe. Sasa kwa ile harakati
Mm.
sasa alikuwa tunalala na yeye
Kwa hivyo huyu alikuwa kazini yako pande ya baba ama pande ya mama?
pande ya mama.
Kwa hivyo alikuwa na kunajisi.
Alikuwa na chizi,
Okay, na uliambia mtu yoyote?
sikuambia juu najua hiyo niliogopa.
Hii ndio mara ya kwanza umefungua roho. Wewe ukiwa miaka 14, yeye alikuwa na miaka ngapi?
Alikuwa mtu mkubwa, alikuwa kitu kama ukimwangalia alikuwa kitu kama 27 hivi
Ala, huyo man. Kwa hivyo alifanya hivi kwa muda gani?
kwa miezi 3.
Miezi 3 yote. Sasa uko na miaka ngapi?
28.
Sasa uko na miaka 28. Kwa hivyo miaka 14 imeisha. Sasa unasema umeathirika, umeathirika kivipi saa hizi?
Naona huko nikipata msichana
Mm.
sasa, nikitongoza msichana akikubali,
Mm.
nikienda kumupiga makisikisi hivi, yani nikuwe na hamu na yeye.
Mm.
Huku sehemu zangu za asili choto inatoka huko
Wapi?
huku nyuma, ana asi yangu mahali penye alikuwa ananijisi huku
Okay.
inaelekea kwa viazi vikuu, nini yangu inasimika, msinga inasimika.
Mzinga inazima.
Sasa vile sasa nikakuja nikagundua juu ile kitu nilikuwa nashiriki na yule jamaa,
Eh.
na saa zingine ndio iliniathiri.
Kwa hivyo hujai tafuta usaidizi.
Ndio nilikuwa nilisikia hapa kwa radio, saa zingine mtu mwingine alitoa kwa siri nyingine huku.
Mm.
Sasa hata mimi nikaona maybe hapa sio hata mlikuwa mnapigia daktari mwingine, hata mimi nikaona huku nitapata huku hapa, ndio nilikuwa nataka nisikie
Mhm.
nitapata new life ama niache.
Kwa hivyo shida yako unataka engine ya mzinga irudi kazi. Okay, sawa, pole sana kwa masaibu yako. Sasa siri unataka kutobolea nani?
Huyo jamaa kasini yangu,
Unataka kutobolea huyo kazini yako kumwambia vipi?
ile maneno alikuwa ananitanganya tanganya na pesa na mikate.
Mm.
Nimekuja nimefika umri wa kuwa na mtu sasa, na sina hamu na wasichana. Sasa nikipata msichana huwa yani natetemeka. Najua nikifika msichana hivi natetemeka, naona kama nimeshika simba hivi, lakini huku chini natokwa na chaso huwa yani niliathirika ile.
Okay, ni sawa, ni sawa. Sasa mmekutana na huyu kazini yako ama bado hamjai kutana macho kwa macho kutoka hiyo siku?
Huwa tuna siku hizi nikimuona hivi
Aha.
Hata macho yake hataki kuniangalia, huwa hata mimi sitaki, yani nikimwangalia hivi kila mtu anapenduka. Hata alikuwa anatoka chini na mimi nikitoka huku juu, tuseme tukutane kwa town fulani hivi, kila mtu anaenda zake juu, hata macho yake hataki kuniangalia.
Hey, pole sana. Sasa yeye ako na bibi
Hata yeye amezaa kwa watoto wako kwa shule
na ako na mke.
yako na mke.
Wewe ndiye hauna mke.
Najua ndio nimeshindwa sasa, nitaoa mke na mimi sijui na msinga yangu ifanyi.
Haya, pole sana kwa masaibu yako. Unataka wanajambo wakushauri vipi? Kama utoboe siri ama utafute matibabu?
Nataka wanisauri nitakuwa tasa ama nitapata life nyingine tena. Najua nilikata roho.
Usikate roho, acha wanajambo wakupe advice, alafu kama tutaweza tutatafuta daktari pia atupe advice mbili tatu, sawa?
Yeah.
Kuwa na moyo, shikilia hapo. Pole sana kwa masaibu bro.
Asante.